Votre chaîne préférée, Clever Flash TV, le 19 mars 2023, Kasenga Sud Kivu, dans la République démocratique du Congo. Aujourd'hui, la CEPAC a commémoré l'intronisation du nouveau révérend pasteur, les successeurs du révérend, du doyen Kavuye Ndondwa Amos. Son successeur, comme les gens ont assez commenté, mais c'est un docteur en théologie. Il a fini ses universités en France. Il est venu pour succéder le vieux. Le doyen pasteur, il est amorti, même s'il participe encore, mais il est amorti.
Ndugu Musa Nabirire, tangu leo ndio mchungaji wa kanisa la Kasenga.
On a participé à son intronisation. Le nouveau révérend pasteur, il s'appelle Moussa Nabirire. Il fut le pasteur chargé de l'église du chapelle Carmel de la 8e CEPAC Kasenga. Avant son intronisation, il était le pasteur chargé de cette chapelle. Et aujourd'hui, on l'a intronisé, le pasteur. Pasteur qui ont commencé. Le pasteur avec qui le révérend pasteur a travaillé avec, ils ont posé le main sur le nouveau pasteur, juste pour lui bénir et demander à Dieu un grand protection, afin que le Saint-Esprit soit avec lui pour diriger l'église mère, parce que l'église locale de Kasenga est appelée comme l'église mère de la CEPAC. C'est là où est venue toute autre église de la CEPAC, y compris celle du Rwanda qui s'appelle ADEPR Rwanda. Nous avions de la 8e CEPAC Kasenga. Ce sont les missionnaires qui ont quitté la 8e CEPAC qui sont partis au Rwanda pour commencer l'ADEPR. Et il y a aussi celle du Burundi. Et aussi au Burundi, les missionnaires ont participé à l'ouverture de notre église. Mais c'est aujourd'hui qu'on a intronisé les nouveaux pasteurs jeunes et on a maintenant un pasteur jeune. Venez avec moi, on va participer à la messe. Aussi, n'oublie pas à s'abonner et à aimer notre chaîne et à partager la vidéo. Merci.
Baba Kavuye, kwa kazi uliyofanya kote kwake, Mungu akulipe. Ulipanda milima, ukashuka mabonde, ukakusanya kondoo, ukajenga makanisa. Wakati wa misionari walipofika hapa kwetu Uvira, wameleta injili ya kweli, wakawatafuta watu wamoja, wakawapata kwa kuwapatia mavazi, wengine wakawapata kwa kuwapatia sabuni, wengine wakawapata kwa kuwapatia chumvi na neno la Mungu. Walipoondoka wameacha kanisa katika mikono yako Baba, pamoja na Baba Rwigita. Mumekuwa mashujaa kweli. Haijalishi magonjwa, haijalishi udhaifu, Baba Kavuye, lakini ulijitahidi kila siku uonekane hapa kanisani kwetu. Kwa hizo kazi zote Baba, Mungu atakulipa Baba. Haukujali mambo yako, Walipoinua macho mbinguni, Mungu akainua shujaa, Baba Kavuye, kiongozi imara, tena mkamilifu, aliongoza kanisa likajulikana, CEPAC ikasonga mbele. Kanisani, wakitazama huku na huku, wakitafuta mchungaji, walipoinua macho mbinguni, Mungu akainua shujaa, Baba Kavuye, kiongozi imara, tena mkamilifu, aliongoza kanisa likajulikana, CEPAC ikasonga mbele. Mchungaji Kavuye, Mungu akubariki. Leo umefanya vile Musa alivyofanya. Musa alikuwa mchungaji, akaachia yote ya Petro. Lisha kundi Petro, chunga kundi Petro, mimi naenda zangu. Si kwa wale waliopita, leo ni kwako Musa. Chunga kundi Musa, lisha kundi Musa, Mungu akupe hekima. Shangwe, shangwe, shangwe. Vigelegele na furaha kwa Bwana Yesu, kuona leo tumesherehekea sikukuu ya kuteuliwa mchungaji wetu. CEPAC shangwe, shangwe, vigelegele na furaha kwa Bwana Yesu, kuona leo tumesherehekea sikukuu ya kuteuliwa mchungaji wetu. Kanisani Uvira tumepewa wachungaji, wa kwanza ni Petrus, wa pili ni Baba Luka, wa tatu Baba Kavuye, leo yuko hai. Walikuwa vigogo kwa kazi ya Mungu. Baba Kavuye, leo umeona vema madaraka uyapatie Baba Musa. Baba Musa, umebeba mzigo mzito, CEPAC yote inakutazama. Uwe hodari, uwe shujaa, kama vile Baba Kavuye, utayaweza yote. Mungu atakutia nguvu, utayaweza yote, Yesu atakutia nguvu. Baba Musa, Baba Musa, hawa watu wote wako kichwani pako, wakitazama watasema nini? Baba Mungu akutie nguvu. Tunakuombea baraka. Hawa watu wote wako kichwani pako, wakitazama watasema nini? Baba Mungu akutie nguvu. Mungu akupatie maisha marefu Baba Musa. Baba Musa, hawa watu wote wako kichwani pako, wakitazama watasema nini? Baba Mungu akutie nguvu. Tuko watoto wengi sana Baba Musa. Baba Musa, hawa watu wote wako kichwani pako, wakitazama watasema nini? Baba Mungu akutie nguvu. Mungu akujalie baraka Baba yetu. Baba Musa, Baba, hawa Kama furaha iko na wewe imba. Tuimbe sote. Watu wote wako kichwani pako, wakitazama utasema nini? Baba Mungu akutie. Shangilia Bwana kwa mikono na vigelegele. Hawa watu wote wako kichwani pako, wakitazama utasema nini? Baba Mungu akutie. Mungu akupatie maisha marefu baba yetu, baba. Baba Musa, hawa watu wote wako kichwani pako, wakitazama utasema nini? Baba Mungu akutie nguvu. Utakutana maneno magumu sana mbele yako, Baba Musa, lakini Mungu akupe. Watu wote wako kichwani pako, wakitazama utasema nini? Baba Mungu akutie nguvu. Mungu akupe maisha marefu. Baba Musa, hawa watu wote wako kichwani pako, wakitazama utasema nini?
Ambao ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 na vesi ya 15. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mutie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mutie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abela Mihola mutie mfalme mafuta awe nabii pahali pako. Amen. Tunaingia Kumbukumbu la Torati 34 na vesi ya 9. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Amena.
Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu watu wengine wakisha safiri ngambo na ngambo, wanaenda na wenyewe wanafanya tu wanatuletea mkanisa, na ile inachanganisha mambo. Hamtajua tena kama ni kanisa la Kipentekoste, kama ni kanisa la Revei, kama ni kanisa gani. Ndio tunakuwa mchango mchango. Sasa ile katika kanisa hii ambao mnaenda mnataka kuwa wachungaji, sio kanisa la kukubali mambo ya kuigaiga kutoka nje. Neno swali la pili, imesemekana kwamba mtafanya mataifa yote kuwa wafuasi wa Yesu. Je, unahakikisha mbele za watu hapa? Pardon. Je, unahakikisha mbele za watu wote hapa kwamba kanisa hizi ambao mnaenda ongoza haziko kanisa za mitualite ya makabila, lakini ni kanisa la Mungu ambao Yesu alinunua kwa damu yake mwenyewe, na ambao linakuwa kanisa wazi kwa mataifa yote, yaani kwa kabila zote. Je, mnahakikisha hivyo?
Ndiyo.
Asante. Msema katika kanisa hili ukabila hautatajwa.
Ndiyo.
Nilipenda haya machache muijue mbele ya yote. Na kwa mwisho Biblia inasema hivi, narudi mbele ya kwanza. Kama mnataka entreprise zenu zote ziréussir, mkitaka mambo yenu yote ifanikiwe, maneno ya kitabu hiki isitoke kinywani mwenu, itafakari usiku na mchana. Je, mnakubali kama hii ndio kitakuwa kitabu cha kwanza katika maisha yenu kwa kazi zote za kanisa? Ndiyo. Sasa ni wakati wa kuombea hao watu, hatuna tena muda mwingi. Msogee wapendwa. Mtakunja mtaanza kunja hapana, hapana, yeye yuko na ngara. Mchungaji mkuu yeye yuko hapa karibu.
Hiyo kwa mamlaka hiyo waangushe ngome za maovu zenye kupingana na kazi yako. Wabariki, tunawaombea hii mikono iliyopakaliwa mafuta na wewe mwenyewe, haya mafuta yaingie tangu vichwani mwao hata rohoni. Huyo Roho Mtakatifu amiminwe ndani yao sasa, ongoze Biblia, neno lako lisiondoke kinywani mwao. Tunawaombea, tunawabariki na kuamini unatenda hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nous avons connu la présence de plusieurs autorités nationales, comme le sénateur. On a connu un sénateur, il était dans la salle. Le révérend pasteur de l'église de Lemera, monsieur Mbozi, il était aussi. On a connu aussi la présence des autorités locales, comme le représentant des maires de la ville, le chef des quartiers était là, le chef d'avenue, tous sont venus. Le pasteur aussi de l'église de Kiliba, le doyen, monsieur Espoir Ruigita, lui aussi était présent pour participer à l'événement. Il y avait plusieurs autorités, plusieurs pasteurs sont venus de tout le coin de la République afin de participer à cet événement. C'est un grand événement qui n'a jamais eu lieu dans l'église de la 8e CEPAC. Vraiment, c'était bon. C'est grâce à Dieu, la main puissante de Dieu était avec tout le monde parce que Dieu est grand. Maintenant, on a un pasteur jeune. Chers téléspectateurs, vous qui êtes en train de suivre la chaîne, la Bible dit ceci: toute autorité vient de Dieu. C'est ce que le pasteur a dit. Merci d'avoir participé à notre chaîne. Nous vous disons toujours, soyez les bienvenus, continuez à partager nos vidéos, continuez à aimer et n'oubliez pas à liker la vidéo. Je suis votre journaliste Jack Power. Afin de continuer à avoir les informations sur la chaîne Clever Flash TV, n'oubliez pas à s'abonner, à envoyer, à partager notre lien ainsi qu'à liker la vidéo. Je suis votre journaliste préféré, Jack